Na kwenye conference hii tunaita ya kwanza, umeona imeandikwa First TVET Conference kwa sababu kwenye conferences za nyuma tulikuwa tunafanya kama Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi. Sasa baada ya serikali kubadilisha, kufanya marekebisho madogo kwenye sheria, Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi likaongezewa kurekebu na kusimamia ubora unaotolewa kwenye vyuo vya mafunzo ya ufundi stadi, ndio ikaja na TVET. Hili ni la kwanza. Kwa hiyo tumekutana hapa na waajiri wanaoajiri vijana wetu ambao wanasoma kwenye vyuo vya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, waajiri wale, vyuo vyenyewe, wakuu wa vyuo, waadhiri kwenye vyuo, walimu wanaofundisha, wahisani mbalimbali wanaotusaidia kwenye shughuli mbalimbali za ujenzi wa ujuzi na kadhalika na kadhalika, ambao tunakutana hapa kujadili. Kwanza tutakuwa na siku 2 ya hii conference, tunajadili mambo mbalimbali, tuna mada mbalimbali hasa zinalenga kuangalia ni jinsi gani tunakuza ujuzi kwenye vyuo vyetu na ni jinsi gani hiki kinachofanyika kwenye vyuo ni kile kinachotakiwa kwenye soko la ajira huko kwenye maeneo ya kazi, viwandani na kadhalika. Kwa hiyo tutashare uzoefu, na bahati nzuri tuna watu kutoka kwenye nchi nyingine za Afrika hapa, mmesikia kutoka Gambia, kutoka Kenya, kutoka Uganda, lakini kuna watu wametoka Sweden, wametoka Germany, wametoka Denmark, wametoka sehemu nyingine mbalimbali. Nao tunashirikiana nao kwenye kuangalia kwao wanafanyaje na sisi tunaweza kupata kitu gani kutoka kwao, tukaingiza kwenye mifumo yetu ya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, tukazalisha sasa vijana ambao wanaweza kuwa na ujuzi unaotakiwa kwenye soko la ajira. Tunachokiona kwamba huwa kinakuwa ni tatizo ni ushirikiano uliopo kati ya waajiri na vyuo. Kila mtu anataka kufanya kitu chake, lakini sasa tumetengeneza mazingira ambayo sasa waajiri waongee na vyuo ili sasa kijulikane wanachokitaka ni nini, ili wanaotoka kwenye vyuo vyetu waweze kuwa na ujuzi unaotakiwa kwenye soko la ajira. Tukimaliza hii siku 2 leo na kesho, na maonesho yameanza kule Jamhuri Stadium ambayo yameanza leo rasmi, itaenda mpaka tarehe 13, lakini ufunguzi rasmi ambayo Mheshimiwa Makamu wa Rais ataufanya tarehe 10 ambayo itakuwa ni wiki hii tarehe 10, na mwisho kabisa wa kufunga itafanyika tarehe 13.